Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ni ndugu yako Harith Othman Kusa Sanda na Hato Ibn Mriva, ikiwa studio zako pendwa Visual Studio bado zipo kijijini Burisa, wilayani Kondoa. Moja kwa moja ni kupeleke pale mjini Kondoa, ambapo kama inavyofahamika wiki ya jana ilionekana video ambayo kusema kweli imekuwa gumzo kubwa mjini Dodoma, mkoa mzima wa Dodoma, lakini imekuwa gumzo kubwa mitaa yote ya mji wa Kondoa na vijiwe vyote wilayani Kondoa, ambapo mzee Alhaji Sheikh Harun ambaye ni mjumbe wa halmashauri ya BAKWATA wilaya ya Kondoa alionekana na kusikika akizungumzia uwanja wa ekari 50 wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ulioko mjini Kondoa.
Ninazungumza hapa katika saiti eneo la soko ambaye yenye eka 50, lakini uongozi hawakuwa makini, wametembea.
Kwenye video hiyo ambayo bado haijafahamika vizuri tarehe, mwezi na mwaka iliyorekodiwa, Alhaji Sheikh Harun ameonekana kuelekeza tuhuma kwa uongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania wilaya ya Kondoa na mkoa wa Dodoma kwa kile ambacho ameonyesha kwamba umezembea kiasi ya kuuacha uwanja huo kuchezeka. Alhaji Sheikh Harun katika video hiyo ambayo amewagusagusa baadhi ya viongozi kwa namna moja au nyingine, alionekana kuongea kwa hisia kali na kuonyesha kuna mazingira ya uadui mkubwa baina yake yeye au baina ya watu wa Kondoa na viongozi wa BAKWATA wilaya ya Kondoa na hata mkoa wa Dodoma. Baada ya hapo, kwenye mitandao ya jamii watu ambao walijitokeza wakionyesha kuwa na dhamira na nia njema walijadili video hiyo na maneno yale ya Alhaji Sheikh Harun kwa hisia kali na kuonyesha uchungu kutokana na kile ambacho walichosema ardhi ya Waislamu imechezewa. Taarifa ilipozagaa imechukuliwa hatua na BAKWATA wilaya ya Kondoa, ambapo pamoja na uchache wa wazungumzaji na wale waliojadili kupitia kwenye mitandao ya jamii, lakini Sheikh wa wilaya hiyo Alhaji Sheikh Hamisi Ibn Chalo ameamua kuitisha kikao kizito cha baraza la masheikh la wilaya hiyo, ambapo kwa utaratibu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ndiyo kikao kinachohusika na maadili ya viongozi. Kikao hiki maalum kilizingatia mjadala ulioenea kwenye mitandao hiyo, ambapo baadhi ya watu waliojadili walionyesha kupitia komenti zao kwamba wamekuwa wakibubujikwa na machozi kutokana na masikitiko ya kile ambacho kilichoelezwa na Alhaji Sheikh Harun. Kikao hicho kizito ambacho kilifanyika ofisi ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania wilaya ya Kondoa, ambacho kiliongozwa na Sheikh Hamis Ibn Chalo, kilihusisha mashehe wote wa baraza la mashehe la wilaya hiyo pamoja na viongozi maalum, ambapo Alhaji Sheikh Harun ambaye huko nyuma amesema yeye ni kamanda.
Mi kamanda na ni kamanda kweli.
Kikao kimeanza kwa dua, lakini baada ya hapo mchakato kabambe wa kuhakikisha kwamba kikao kinachambua kwa makini, kinapembua, kinachakata, kinachakachua, lakini pia kinafafanua na kupanga na kupangua ili kuleta mwelekeo sasa kutokana na tuhuma hizo nzito au hata tuite za kusikitisha zilizotolewa na Alhaji Sheikh Harun.
Nami basi kwa sababu niko kijijini Bolisa, na Bolisa tuite ni kijijini, lakini kwa sasa ni ndani ya mji wa Kondoa, nikaona basi na mimi niinue antena yangu ili kuyanasa yote yaliyoendelea kwenye kikao hicho na kukuletea ili kuonyesha nini kilichoendelea kujiri baada ya tuhuma hizo kuzagaa na kuenea kama hewa katika wilaya hii ya Kondoa. Kabla sijaenda mbali, naomba nikuonyeshe msingi wa mazungumzo yangu au kukuletea taarifa hii ni nini. Ni rahisi tu kwa masuala zito ambalo kwenye ujumbe uliotolewa na Sheikh Harun lilizungumzwa kwa uwazi, huku watu wakitajwa, maeneo yakitajwa, na Samahat Mufti Jamhuri akihusishwa kwamba anaambiwa na awe tayari kupokea malalamiko, lakini zaidi ya hapo anaonyeshwa kwamba kuna hali ya watu kubanwa. Zaidi ya hapo, ninachokizungumzia hapa sio eneo wala sio jambo lililoko, isipokuwa ni kitu kimoja, kwamba mzee Harun kama alivyojieleza na kujipambanua ni mjumbe wa halmashauri ya BAKWATA wilaya ya Kondoa. Nini sasa kilichompelekea? Na hicho ndio kinachojadiliwa na baraza la mashehe la wilaya ya Kondoa. Nini kilichopelekea hasa Sheikh Harun kuelekea kwenye mitandao badala ya kuzungumza jambo hili kama lipo ndani ya vikao halali vya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania wilaya hiyo ya Kondoa? Baada ya kufungua kikao, Sheikh wa wilaya hiyo baada ya kuiweka video na kusikilizwa na kutazamwa na waliokuwepo, ikiwa ni pamoja na yeye mwenyewe Alhaji Harun, moja kwa moja Sheikh wa wilaya ya Kondoa Alhaji Chalo akalipeleka swali moja kwa moja kwa Sheikh Harun, akamwambia, naam mzee wetu Sheikh Harun, video ndio hiyo. Je, ni kweli pamoja na kuwa kuna vikao halali, lakini kama lilikuwepo jambo hilo au kama lipo jambo hilo hukulileta kwenye vikao rasmi? Na hili ndilo ambalo tunalojadili hapa. Je, video hiyo na sauti hiyo ni ya kwako au kwa kutumia teknolojia ya sasa imechakachuliwa?
Sikatai, ni sahihi, ni mimi mwenyewe, sura yangu mimi na sauti yangu mimi. Uongozi uliokuwepo, shekhe wa wilaya Shekhe Idi Shabani, shekhe wa mkoa yeye alisimamishwa vile vile, alikuja na kaimu Muhammad Saidi. Sio uongozi huu. Uongozi na uwanja ule nyinyi mko weupe kuhusu uwanja ule jinsi ulivyokuwa unachezewa, ni uongozi ule ukiongozwa na Sheikh Idi Shabani na uongozi wake halmashauri akiwa sijui mwenyekiti alikuwa Adam Kimolo na kadhalika.
Naam, Alhaji Harun anasema sijalenga uongozi huu, ni uongozi ule wa zamani. Sasa kama ni hivyo, video hii baada ya kusambaa na ndio hiyo ipo sasa, unaichukuliaje?
Walakini cha msingi, tuhuma hii mimi natuhumiwa ya kifitina ni mbaya, lakini na fitina mbona tulimaliza? Hata yeye shekhe wa mkoa anajua fitina hii tulimaliza.
Yallah, Sheikh Harun, unasema na kusisitiza kwamba hili jambo sio la leo, ni video ya zamani ilirekodiwa kutokana na mazingira ya wakati ule. Tena unasema katika mazungumzo yako mbele ya baraza la masheikh la wilaya kwamba wakati huo Sheikh Mustafa sio shekhe, alikuwa kuna Sheikh Said ambaye ndio kaimu shekhe. Lakini sasa je, tuseme mpaka sasa tunapozungumza wakati huu tunapokuita hapa, una ugomvi au chuki fulani na viongozi wa BAKWATA wilaya ya Kondoa na viongozi wa mkoa wa Dodoma ikiwa ni pamoja na Sheikh Mustafa?
Lakini mimi sina adui na shekhe wa mkoa, niko vizuri tu. Ndio maana alinirudisha, hata kurudisha katika uongozi. Mimi nilifukuzwa hapa kinamna kifitina fitina, na pengine hata mtu huyu aliyerusha pengine wanamjua.
Inawezekana labda anamjua, lakini labda ananyamazia tu kwa kuwa ana waadui naye anaficha.
Naam, pamoja na kuwa taswira kwenye video ambayo wacha tuseme ni ya zamani, ingawa bado hatujafahamu kwamba ni lini hasa, ni ya mwezi, mwaka na tarehe gani hasa. Lakini je, anaulizwa sasa Alhaji Sheikh Harun, wewe kwa sasa hivi au zamani ulihusikaje katika kusambaza video hii?
Walakini kwa hakika mimi sikutuma WhatsApp, sikurusha. Wallahi wa billahi, kwanza sina simu ya WhatsApp, sio mimi, lakini wale waadui wa shehe wa mkoa ndio waliorusha, wale walikuwa wanakuja, tunakuja nao, tunafanya nini? Sawa,
Sheikh Harun akauliza tena mwingine katika mashekhe waliokuwemo, je, unayo taarifa kwamba mgogoro, maelekezo yalikwisha tolewa na mgogoro umefika mahala pazuri, kwa maana ya kwamba umekwisha? Je, unayo taarifa hiyo? Sasa kama una taarifa, vipi sasa unaonekana kama vile umehusika kwa namna moja au nyingine, kulingana na ninavyoamini mimi, anasema mjumbe mmoja, kwenye kusambaza video hii.
sio hii ni fitina, ilikuwa fitina. Sasa na ndio nasema fitina hii bwana ilikwisha, tena alimaliza yeye shehe wa mkoa, tukawa tumetulia. Ndiye akaja hata kwa kasi katika uchaguzi, shehe wa mkoa anatabasamu na mimi mpaka hata ndio akamwambia huyu mimi nichaguliwe.
Kwenye eneo hilo la namna alivyohusika, wajumbe wengi walikaa sana sehemu hiyo. Sheikh Bashir, mjumbe mwingine, Sheikh Abdullah Hatha, yeye mwenyewe Sheikh wa wilaya na viongozi wengine walikaa sana kwenye sehemu hiyo. Wanazidi tu kujaribu kumuuliza Alhaji, hivi ni kweli kwamba ile video inaonekana unazungumza kwa confidence namna ile, hukuhusika katika kusambaza, kuelekeza, kuhamasisha kusambaza kwa video hiyo kwa sasa au siku za nyuma huko?
Kwenye anayerusha sasa wanajua na namba zake, sasa atafute nani amemrushia. Mimi sikurusha.
Sheikh wa wilaya ya Kondoa Alhaji Sheikh Hamisi Ibn Chalo akalipeleka moja kwa moja swali adhim na swali muhimu sana la kimkakati. Je, Sheikh Harun, hii video tuliyoiona ikiwa imerekodiwa jana, juzi au mwaka uliopita au hata miaka 5 nyuma, ni nani alikurekodi?
Nimekwambia wote tulikuwa wote.
Kwa hiyo hii klipu amerekodi Hoti wakati huyo anasema.
Pamoja na kupata jibu, lakini wajumbe wakataka hili swali liulizwe na kujibiwa kwa uwazi zaidi. Ndipo Sheikh Abdullah Hussein Ibn Hatha, mmoja katika wajumbe wa baraza la mashehe, akarudia pole pole kuuliza swali hili. Sikiliza sauti ya Sheikh Abdullah Hussein Ibn Hatha.
Naam, Sheikh Haruna, tunataka tujue pia huyu aliyekuwa bila shaka kwenye haya mazungumzo tuliona kwenye hii clip ni mtu ulijiandaa, na bila shaka kuna mtu pia alikuwa anakurekodi na unamjua huyu mtu katika hizo zama na katika muda huo alikuwa ni nani Sheikh? Karibu Sheikh. Huyo alikuwa anarekodi haya maelezo.
Baada ya swali hilo adhim lililofafanuliwa likiwa clear, Alhaj Sheikh Harun anafafanua.
Alitengeneza kamati ya kwenda kuzungumza mbele yake shehe wa mkoa. Kamati ile ili imkosoe kwamba yeye hafai kuwa shehe wa mkoa, anayefaa ni Bwana Omar,
Sawa sawa.
sivyo? Na hii ilikuwa imetengenezwa na Hoti.
Sayyid Al-Fadhil Sheikh Haruna Alhaj. Kisha ikawaje?
Nilivyogeuka mimi sitaki ile fitina mpaka leo. Hata Omar ameniona mimi ni mbaya, yeye Hoti ameniona mimi ni mbaya, shehe wa mkoa akanijua vizuri pale pale mbele ya shehe wa ulama wa taifa. Mimi nikaingia kwa pao kusuluhisha, kumbe wewe Mustafa na Omar mpatani. Wakapatana.
Naam, alhamdulillah.
Baada ya hapo nini kiliendelea?
Pale pale mwisho wa kikao kile akatamka, anasema Sheikh Haruna, tangu saa hizi wewe ni mimi nakubali wewe ni mjumbe, nenda na ukawa mjumbe. Na fitina hii ilianzishwa ilikuwa na mwenyekiti aliyokuwa zamani Adam Kimolo. Tumeenda Adam Kimolo mpaka yeye mwenyewe fitina ile Sheikh wa mkoa alikuja kuiondoa yeye mwenyewe. Taarifa imetoka katika uchaguzi kutoka taifa, ameambiwa wale wanayeharibu baraza au wanayeharibu mali za baraza asiwemo katika uchaguzi. Sheikh wa mkoa mwenyewe amekuja hapa amemfukuza Adam pale pale, amemwambia Adam ondoka. Si fitina alimaliza. Kwa hiyo katika uongozi huu wa shekhe wangu huyu fitina ilikwisha kwisha, lakini mimi nashangaa hii fitina tena saa hizi inaanzia wapi? Halafu mimi hata nikarudi na yeye shekhe wa mkoa nikamwambia, shekhe wa mkoa, mtu fulani mbona anakuwa alikuwa rafiki yako, mbona anakuwa mbaya hivi?
Ndiyo Alhaji, wasomi hao wajumbe wa baraza la mashehe, miongoni mwa pointi ambayo wameisisitiza sana kuiuliza ni taswira iliyoonekana kwenye video ile ambayo ilionekana msambazaji alilenga taswira ile ilionekana kwa watu kwamba Alhaji Harun na Waislamu wa wilaya ya Kondoa wanaochukia uongozi wa BAKWATA wilaya, lakini viongozi wa mkoa pia wanawachukia. Wajumbe wa baraza la mashehe wakasisitiza sana, je, Sheikh Harun, hivi ni kweli hakuna uadui wowote baina yako wewe na viongozi wa BAKWATA wilaya au mkoa? Naye anasisitiza.
Sina ubaya na shekhe wa mkoa na sina ubaya na shekhe wangu wa wilaya ameniteua. Kama ningelilenga kwamba labda shekhe wa wilaya baraza lililomo nikatuhumu nikatukana, hapo kwa kweli hata nyinyi mtaniona kweli huyu mzee wetu vipi, mbona hatufai hata katika baraza? Sio mimi niliyetu.
Huyu alikuwa ni Alhaji Sheikh Harun, au kama anavyoendelea kujiita Kamanda.
Ni kamanda na ni kamanda kweli.
Naam, haya ni yale yaliyojiri wilayani Kondoa na mkoani Dodoma, ambapo kama unavyoona yanakwenda, lakini yanakwenda na yanayeyuka. Lakini pamoja na kuyeyuka, tayari yamemgusa huyu na yule na kumwathiri kisaikolojia huyu na yule. Na hapa basi, mimi nikiwa bado kijijini Bolisa, naomba nipeleke ujumbe huu kwenu nyote Waislamu wa Tanzania, viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, wastaafu, waumini, wapenzi wa mambo yoyote ya Kiislamu, kwa heshima kubwa kabisa nasema kwamba katabia kakuwasema na kuwataja vibaya viongozi kalianzia kwenye misikiti, kakapanda kwenye kata, baadaye wakaanza kusema viongozi wa wilaya. Nina orodha mimi kwa kumbukumbu yangu ya watu nilioona wanaandikwa vibaya kwenye kurasa za Facebook, Instagram, Twitter, lakini hata kwenye magrupu ya WhatsApp. Tabia hii imekomaa na kuhamia mikoani. Nina orodha ya viongozi wengi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ambao wanasemwa na kutajwa tajwa vibaya kwenye magrupu haya. Huyu anamtaja huyu wa mkoa huu na ule na ule, na huyu anamtaja wa mkoa huu na ule na mkoa wake. Kusema kweli, nimeona Sheikh wa mkoa wa Mtwara, Sheikh Profesa Mangochi anatajwa, Dr. Sheikh Alhadi Musa anatajwa, tena kwenye jambo ambalo baadaye tena wanashtuka wanarudi nyuma watajaji. Sipendi kusema ni katika lini na kwenye jambo gani, lakini ninayo orodha na nimekuta kwenye mitandao. Kuna wakati Sheikh wa mkoa wa Tabora Hata shekhe wa wilaya yenyewe ya Tabora kuna wakati naona anatajwa, shekhe wa mkoa wa Mwanza, mtu anaamua kuandika barua ya wazi kabisa. Shekhe wa mkoa wa Singida anatajwa. Unaona hata hivi karibuni, hata leo ninavyotengeneza script hizi nimekutana tena na shekhe wa Singida, shekhe wa mkoa wa Singida Alhaj bin Nasr anatajwa vibaya kabisa, na hata katibu wa mkoa huo na makatibu wa mikoa mingine. Kuna wakati nimeona shekhe wa mkoa wa Songwe anaguswa, anaguswa hivi hivi tu. Watu yani anaamua tena. Wakati mwingine mfanya hayo yuko ndani ya baraza au anasema yeye ni mpenzi mkubwa wa Mheshimiwa Mufti. Sasa hapa kunakuwa na tofauti, Mufti Mheshimiwa ambaye amekataa siku zote majungu na anasema viongozi waachwe wafanye kazi, ni wateule wake. Ndugu wapendwa, tena hii hali ya kusema sema mashehe, tena wanaosema ovyo wanakuwa wale ambao wanafanya kazi kwa bidii, wale wanaojituma, wanaorekebisha, wanaofanya nini, wanaoangalia watu wenye elimu, wenye maarifa, wanaotegemewa na baraza, wanaotegemewa hata na yeye mwenyewe Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, wanasemwa semwa kwa dhana dhana tu, tena hadharani. Sijasema mtu asisemwe, lakini kule kusema, kuandika kwenye grupu, alafu huyu anajadili anajadili, na inaonekana kama kuna vikosi kila maeneo, yani Dodoma kuna kikosi, labda Tabora kuna kikosi, pale Mwanza kuna kikosi. Tena hivi karibuni tumeshuhudia mpaka mtu anapojitangaza kwamba ni shekhe wa mkoa. Watukufu ndugu zangu, ninaposema haya nasema kwa dhamira njema kabisa. Najua kuna baadhi ya watu ambao mambo fulani fulani yanawakera huko kwenye misikiti, kata, wilaya na hata mikoa, lakini unapaswa kufahamu, yani vyovyote itakavyokuwa, hata ungekuwa wewe, haiwezekani fikra zako wakati unapoongoza zikalingana sawa na watu wote, haiwezekani. Na ndio maana kwenye Uislamu Mwenyezi Mungu mtukufu kwenye Qur'ani anasema anataka watu madai. Maanake unachofanya pale unapozungumza kuna jambo, maanake ni kama dawa. Sasa Mwenyezi Mungu anataka ufanye dawa, uzungumze mabaya, utake yarekebishwe bil hikma wal mau'idha al hasana, kwa hikma na maneno ya kukanya au kuelekeza mazuri. Maneno ya kukanya au kuelekeza, au kwa lugha fupi mawaidha mema mazuri, ambayo itakayokufanya yule anayekusikiliza, atakayomfanya anayekusikiliza apende, akusikilize, akuamini, akufuate kwa gharama ndogo kabisa. Na kama tulivyoona hizi dharau dharau za kuacha hivi, huyu anasemwa, huyu anasemwa, huyu anatajwa, anaandikiwa barua ya wazi inayoko kwenye mitandao, shekhe wa wilaya, shekhe wa mkoa na shekhe wa kata, hata imamu tu wa ndugu anayeongoza watu 200. Kwa nini tufanye hivyo? Kwa nini hapo msikitini tusizungumze? Hapo msikitini Waislamu tunajitia aibu kabisa kwenye mitandao. Kwa nini tunajitia aibu, wa ndugu wapendwa? Naamini kwamba tuna njia nzuri kabisa, maelekezo mema kutoka kwenye Qur'an na kitabu chetu. Mpaka mlivyoona hivi karibuni tumeacha mpaka watu wanajitangaza, mashehe wa mikoa, shekhe wa wilaya wamejitangaza Mwanza pale, Tabora. Tena katika muda huu ambapo kuna mkakati kabambe kule Mwanza wa fundraising ambazo zinaendelea hapa na pale, kufanya jambo la msingi tu, hata kama wewe unaona vipi muovu kiasi gani kwa mtazamo wako. Sasa basi, mnyonge mnyongeni, watu wanasema, lakini haki yake kuna wakati mnapaswa mumpe. Alafu anajitangaza mtu kama shehe wa mkoa kwenye ile klipu ya ajabu. Sisemi mzungumzaji yule, mimi nasema sisi tunaosikiliza, watu wanashangilia, tena tunaomba rudia. Sisemi kwamba kuna taasisi mashia wana mashehe wao, Ibadhia, Istikama, nini, taasisi mbalimbali, wako mashehe wa shura, maimamu wa baraza kuu, sawa. Lakini namna ya uwasilishaji, unajua kabisa huyu anayewasilisha kwa lengo fulani fulani.
Kwa maana mimi nipo, au kwa lengo la kukaa dhidi ya ambaye ni shekhe wa mkoa chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Ndio ninachozungumza na kiko wazi. Ukitaka kujua kwamba hili ni tatizo, wewe ambaye unamponda shekhe wa mkoa A na kumsifu mkoa B, utaona huyo huyo mkoa B tena anapondwa na mwingine na mwingine, na dawa ni kuacha tu, wadogo wapendwa. Na kama tulivyoachia achia hivi, ikafika mahala mwaka jana kama mlivyoona, kikaibuka kijikundi au kikaibuka mtu from nowhere kwa kizungu, akaanza kumsema yeye mwenyewe Mheshimiwa Mufti hadharani, atengeneza video dakika nyingi yana kumsema Mheshimiwa Mufti. Na hili na alafu viongozi wa ngazi za kitaifa, wilaya, mikoa mmenyamaza kimya tuli kabisa. Sijui mimi ya kwana kwa nini tunakuwa jasiri wa kukosoana, lakini tunakuwa hatuna ujasiri wa kurekebisha pale mwenzetu anapoteleza kwa namna fulani, kurekebisha. Alafu zaidi ya hapo, hii mitandao ni vyombo vya habari, tuite hivyo. Sasa habari za Kiislamu ndugu ni tofauti. Kanuni zile unazochukua kwenye vyombo vya habari, kanuni unazochukua kwenye vyuo vya habari ni tofauti kabisa na, kwa sababu habari Kiislamu ni ibada. Ibada ina nguzo, ina shurut, ina wajibat, ina nawafil, ina mubtilat. Naam, na kuna vitu la yanaqid katika ibada. Kwa hiyo ukitaka kuwa mwandishi mzuri wa Kiislamu, kwanza somea, penda hiyo kazi, kuwa na muda wa kuhariri vizuri, alafu ijue jamii ya Kiislamu, jua Qur'ani, jua hadithi, jua madhahibi na sheria za Kiislamu, alafu jua historia ya Uislamu ulivyokuja. Usiseme tu kama mimi nasema kweli na lazima niseme kweli na hata kama nikifa. Sasa huo sio Uislamu, hakuna kwenye Uislamu hakuna kifungu cha namna hiyo. Kwa mimi nasema kweli wakati wote, sijui hiki kitu kiko wapi. Kwenye kusema kweli kuna mahala pa kusema, kuna mahala unatakiwa unyamaze lipite ili uepushe baya zaidi kuliko lile ambalo unataka kuliondoa. Hii ipo kawaida, ni maarufu kabisa. Lakini sasa ukiibuka tu wewe kwa sababu umesoma wapi, utaleta matatizo makubwa. Utatengeneza moja lakini utaharibu 100. Na alafu ujali kwamba pote mbali vyote kama mimi nasema tu. Sasa kwenye Uislamu hakuna kitu kinachoitwa pote la mbali, na wewe kwenye Uislamu alipo kabisa. Kwamba kile kitu unachofanya lazima tamal hisabak. Ukalkulate hapa hii kuna hasara ngapi, kuna faida ngapi. Sio tu kwa sababu umeliona uvurumishe tu. Hapana. Mimi nafikiri kwamba tunapaswa tuende hivyo. Alafu sizungumzi professional hapa kama kiofisi sana. Tunazungumza kiudugu tu. Kwa sababu tumeanzia jambo ambalo limetokea kwenye mtaa wangu, kwenye wilaya yangu, kwenye mkoa wangu, waliohusika wote ndugu zangu. Ndio maana nimeanzia hapo. Na ndio maana nimeona sasa niyaelekee yote ambayo niliyoyaona kuanzia Songwe mpaka Arusha mpaka Kilimanjaro, Mara kote, Mwanza, Bukoba, nimeona Kigoma, Songwe, nimeona Rukwa, Mtwara, Tanga, Arusha, Dar es Salaam. Unaona mkoa wa Morogoro, unaona mtu ana moto huku. Wandugu, kumsema mteuliwa wa Mheshimiwa Mufti ni kama vile mtu unaamua kumsema mama yako kwa sababu kaolewa na baba yako. Sasa wapo watu wenye tabia hizo. Baba, kwa nini uoe huyu? Baba, kwa nini uache mamangu? Ni kama unamsema baba yako ujue, kwa sababu ndio aliamua kumsema Mheshimiwa Sheikh wa mkoa kwamba ni mtu tena hadharani. Kwanza unajipambanua kwamba wewe hauko sawa, lakini zaidi ya hapo unajipambanua kwamba huheshimu maamuzi au mapendekezo ya Mheshimiwa Mufti, alafu unajitangaza sisi wapenzi wa Mufti, sisi wapenzi wa Mufti. Mimi nafikiri alafu ni kumpunguzia uhai Mheshimiwa Mufti, kwa sababu unamjaza pressure, unamtia wasiwasi kwamba kuna mazingira ya watu hawamtaki, unamtia wasiwasi. Kuna watu ambao yaani kuna hatari, labda kuna mazingira viongozi wake hawaungi mkono, yaani hapo kuna migogoro, unamtia wasiwasi, unamtia wasiwasi na unampunguzia uhai. Mheshimiwa Mufti, mwacheni akae kwa raha, mengine yamalizeni huko huko mikoani, wilayani, yaishe taratibu, msiedhihirishe dhihirishe hivi. Acheni kuyabeba na kuyapeleka. Na anakataa basi siku zote, mbona hamuelewi? Anakataa siku zote, acheni, msibebebebe, leteni mipango. Wewe kama unaweza kuleta mipango, peleka mipango mpaka umalize. Atakupokea usiku na mchana. Alafu mwingine anakustahi tu, anakusikiliza.
Ikhwan, mimi nasema haya biqalbin khashi'in mutawadhi inda Allah, na pia mnyenyekevu sana kwenu. Sina namna zaidi ya kusema, sababu si miliki zaidi ya hicho, lakini naomba tushirikiane wote pamoja ili kuwaweka viongozi kwanzia Mheshimiwa Mufti katika utulivu, wajumbe wa baraza la ulama wakae kwa utulivu, viongozi, mwenyekiti, katibu, mwenyekiti wa halmashauri kuu, katibu wakae vizuri, wakurugenzi wakae vizuri, wapeni sapoti mashehe wa mikoa, wa wilaya. Sio malaika, Mwenyezi Mungu hajaumba kwamba tuongozwe na malaika, ni hao hao binadamu. Na hii haina maana kwamba tusiamrishane mema na kukatazana mabaya. Tusiamrishane kwa lugha mbaya na kwa namna mbaya. Hii ndio ninachozungumzia hapa mimi. Na Mwenyezi Mungu anasema uamrishe tu, uamrishe hata babako. Baba, ajabu kabisa. Hao wananikumbusha kabla siondoka, wananikumbusha kilichowahi kutokea kule katika wilaya hii hii ya Kondoa, ambapo alikuja msomi mmoja kutoka alikokuwa ametokea huko baada ya kupata elimu kwa miaka kadhaa. Alipofika kijijini akatangaza kwamba ndoa zote ni batil. Akasema hata ndoa ya mama yangu ni batil. Akasema lazima niseme ukweli, na katika Uislamu kusema ukweli lazima, na niko tayari kusema ukweli kwa namna yoyote, hata ikiwa vipi. Ndoa zote ni batil, ikiwa ni ndoa na baba na mama yangu zote yote ni batil, na watoto wote hapa kijijini ni watoto wa zinaa, ikiwa ni pamoja na mimi ni mtoto wa zinaa. Na kwa hiyo lazima sasa mimi sasa nataka nisimamie kuhalalisha ndoa zote, na baba na mama yangu lazimika niwafungishe ndoa upya. Ni lazima niseme ukweli. Ya akhi, ni fikra zako, basi tulia. Wewe unafungua za pepo. Wandugu wapendwa, sasa tuelekee kuangalia miradi mbalimbali ambayo inafanywa nchi nzima. Kuna miradi mizuri sana ambayo inafanywa kule Mwanza sasa hivi, ndio macho yako kule. Miradi inafanywa Bukoba, Kagera kule, Tabora miradi inafanywa kule Kigoma, mpaka hata ofisi ya baraza kule chini ya Sheikh Kiburo inajengwa vizuri, ofisi ya kisasa kabisa pana. Pale Katavi mambo yanaendelea mazuri, Rukwa na ofisi ya BAKWATA pale, plani safi kabisa, ofisi ya kisasa ya ghorofa kadhaa. Lakini Songwe, Iringa, kama tulivyoona juzi, mradi mkubwa kabisa. Lakini pale Mbeya ofisi safi kabisa na mambo yanafanya mazuri. Mtwara kule ujenzi wa misikiti safi ya kisasa inaendelea. Morogoro, Dodoma, hata Kondoa kwenyewe ujenzi mzuri kabisa, Darul Maarif unaendelea pale vizuri. Manyara, Arusha, Tanga, maeneo mbalimbali, Simiyu, Mara, Shinyanga pale kata ya Mufti Simba ndio hasa waasisi wa haya mambo ya fundraising wanaenda vizuri kabisa na tunawaona. Bismillah, masha Allah, Mwenyezi Mungu. Hata pale Singida kwenyewe Sheikh wa mkoa anafanya harakati za hapa na pale kushirikiana na katibu, wanaenda vizuri. Mambo madogo madogo tuendelee kuvumiliana nayo. Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho mwema. Na mimi sijasema mimi ni malaika katika kuzungumza hayo, inawezekana moja mawili nikawa nimeteleza. Sasa nasema hivi, usiniambie chochote, singependa kupata comment yako ya sawa au sio sawa, isipokuwa mimi naomba uyafanyie kazi, na kama nimekosea basi naomba unirekebishe tafadhali. Mambo ya kurekebishana humu hadharani si mema, turekebishane vizuri tu, turekebishane vizuri tu ndugu, na hata tukirekebishana huko hadharani turekebishane kwa kauli njema, kwa kauli njema. Hakuna binadamu anayependa kufedheheshwa, hata wewe. Na hata wewe unapomwambia yule mbaya, yule mbaya, inawezekana wewe unasema mbaya hata nyumbani kwako, ndani kwako, pengine yuko jiangalie, utaona uko unasema vibaya hapo ofisini kwako, hapo ulipo, pengine sasa hivi unapoangalia video yupo mtu ambaye anakusema vibaya hapo kwenye simu yako, kuna message ambayo mtu kakuelekea kabisa kukwambia wewe sio mzuri. Ni vitu vya kawaida tu, sisi ni binadamu. Allah subhanahu wa ta'ala hajatengeneza sisi tuongozwe na malaika, hajataka utaratibu huu, ametaka tuongozane sisi hawa hawa na udhaifu wetu. Ana hekima yake yeye mwenyewe, na la muhimu ni kuendelea kuvumiliana. Ni mimi ndugu yako Harith Uthman Kusa Sanda na Hato Ibn Mriva Alpolisi Iranji kutoka Bolisa, nikikuaga nasema kheri sana. Allah tujalie tukutane pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Firdausi, pepo yake yenye neema.